Tumeweza kulea watoto vizuri kwa hii miezi michache ambayo tumeanza.
Mhm.
Ya, tunaona kutakuwa na matokeo mazuri kwanza kabisa kwa wale ambao tunawaandaa kwa ajili ya kwenda primary.
Mm. Yeah.
Wale tunawaandaa vizuri kabisa, wakienda kule kwenye zile shule hawatakuwa na changamoto yoyote maybe ya kusoma, kuongea Kiingereza.
Mm.
Yeah. Na hao wadogo tunawaandaa kwenye mazingira mazuri kuja kufikia kujiandaa kwenda primary, wanakuwa wako vizuri.
Okay.
Yeah.
Wow. Msikilizaji ambaye unaendelea kutusikiliza, tuko na mgeni wetu hapa ambaye anaendelea kutupa mambo mapana zaidi kwenye suala zima la elimu ngazi ya watoto, ambao wao wanasema wamefanikiwa kwa nafasi kubwa zaidi. Shule yao inaitwa Shalom ambayo iko Kimara, Matosa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, ambaye ni mgeni wetu hii leo kwenye Morning Center na tunaenda naye hivyo taratibu.
Matosa.
Natamani sasa uzungumze na wazazi wale ambao hawana mwanga, kwa maana ya kwamba anatamani kumpeleka mtoto shule mapema, lakini hali ya uchumi inambana, anajikuta yuko njia panda. Hapendi mtoto aendelee kubaki nyumbani, ila anabaki nyumbani ili at least avute time kwamba nitaanza kupata uchungu wa ada mtoto akifikisha miaka 5 4. Lakini nyie mnamchukua mtoto kuanzia umri gani?
Miaka 2.
Miaka 2. Kwamba huyu mtoto wa miaka 2 asikae nyumbani.
Yeah.
Lakini mzazi sasa, hii ada yangu hii, yani nitoe hizi hela zote hizi kwa ajili ya mtoto, saa nyingi hata hajajua kuongea vizuri kweli kweli. Wewe ili unaliwekaje?
Kwanza kabisa tunamhamasisha mzazi ambaye anahofia kupoteza ada yake.
Yeah. Aha.
Tunamwambia kwamba anapomleta mtoto shule mapema, anamjenga pia kisaikolojia, anamweka mazingira ambayo anakuwa anazoea kukutana na watu. Ehe, ile anapoanza kusoma inakuwa tayari ameshazoea ile hali ya kuwepo na wenzake, kujichanganya na wenzake, tofauti na anapokuwa nyumbani yeye na wazazi wake.
So sawa.
Kwa hiyo pia na kwa upande wa ada, yani hatopoteza hela nyingi, sababu kwetu tuna ada yetu ni nafuu kabisa na tuna discount nzuri kabisa. Yeah.
Na mazingira ya kulipa ni rafiki, pengine wanalipa kwa awamu,
Ni rafiki kabisa. Ni rafiki kabisa, yani ada zetu ni nyepesi na tunaelewa kabisa, tuna discuss.
ups and down zikitokea mnaelewa, mna discuss.
Analipa kwa awamu 4.
Okay.
Yeah, analipa kwa awamu 4.
Haya, good news kwako wewe mzazi mlezi, mtoto asikae nyumbani, mtoto asibaki na dada wa kazi. Mambo hayo yameshapitwa na wakati. Mtoto wa miaka 2 tunampokea, mtoto wa miaka 2 anapokelewa shule na utaanza kuona matokeo na utajivunia utamu wa ada yako kwamba bwana, ada yangu haiendi bure, Nilicho invest hapa nakiona mapema kabisa, miaka 2 mtoto anaanza kujengewa uwezo. Kuna hali ambayo inazikuta shule nyingi zaidi. Watoto wanatoka sehemu tofauti tofauti, malezi na makuzi yao ni tofauti. Kuna wale wakishua wapenda kutesa wenzao. Kwenye begi lako mara yuko na chocolate, mara yuko na biskuti, mara yakaja na mayai ya kuchemsha, mara huyu kaja na majuisi. Kwenu mna maintain vipi hili?
Shuleni kwetu haturuhusu mtoto kuingia na chochote.
Woo! Tunaenda sawa. Hapa nijitegemee. Hapa tutaenda sawa. Kama ni makande wote makande.
Yeah, haturuhusu mtoto kuingia na chochote zaidi ya maji yake ya kunywa basi.
Safi kabisa. Shikamoo mwalimu. Aha, safi.
Vitu vingine vyote anavipata pale. Ndio maana nimekwambia mwanzoni kuna fomu ambayo tunakupa ili ujaze. Ile fomu ukijaza utaniwekea kila kitu mtoto wako anachopenda na asichopenda. Kwa hiyo mimi ninajua kabisa muda wa kuwapa watoto matunda, najua tunda hili fulani hali. Kwa hiyo siwezi kuweka lile tunda ambalo mwingine hali. Nitaweka lile tunda ambalo wote wanakula.
Okay.
Najua mboga hii ya wali, naweka mboga hii ambayo wote wanakula.
Ah, okay.
Ndio maana tumeweka hiyo fomu tujue mtoto yuko hivi hivi hivi.
Mna maintain.
Kwa hiyo haturuhusu chakula kuingia shuleni.
Yeah. Tutatesana kwenye maji. Utakuja na maji yenye jina kubwa lakini yote ni maji tu. Na mimi kama vipi nitachemsha maji nyumbani, nitamwekea kwenye chupa hiyo hiyo ili tuende sawa.
Yeah.
Mi ningependa kujua kuna tatizo moja, let's say, yani nilishaona, nilishashuhudia hicho kitu. Mama alikuwa, sio mama, yule ni mdada, alikuwa anakaa na mtoto wake, akampeleka daycare, yeye akawa anaendelea na mishe zake, anampeleka asubuhi, Jioni akirudi anampitia yule mtoto wake.
Ndio.
Lakini inavyoelekea akapata changamoto, maisha design kama akawa sio mazuri hivi, akaona hapa sitaweza tena kukaa na mtoto wangu. Alichokifanya asubuhi akampeleka mtoto, lakini hakumfuata tena, akadisappear yani. Namba ikawa haipatikani na wazazi na shule wakawa wanajua namba ya huyo huyo tu mzazi. Sasa mfano ikatokea kama nyie, ikatokea situation kama mtafanya kitu gani ambacho mtafanya? Maana hii pia ni mmoja ya changamoto.
Ya, ni kweli hiyo ni changamoto, lakini haijatutokea bado. Ila kwenye ile fomu tunapochukua namba za simu huwa tunachukua pia, kama tumeshachukua ya baba na ya mama, tunachukua namba nyingine ambayo yani tunataka, mfano tumekukosa baba, tumemkosa mama, tutampata nani? Kama kuna bibi, kuna nani, yani wale ndugu wa karibu, watu wa karibu ya ambao tunaweza tukaeleza tatizo lolote linalomtokea mtoto kipindi ambacho baba yake na mama yake hatujampata, yani zile namba ambazo wametupa ambazo ni za kwanza za wazazi.
Watu wa karibu ya.
Kwa hiyo tunakuwa na ile namba ambayo ni ya ziada, ndio tunaiandikisha hiyo.
Wow.